Amen. Amen. Fungua Biblia yako kwa sababu tumeanza na maombi. Chukua Biblia yako na yule anayetusomea awe tayari. Turudie tena katika ile Wagalatia 3 kuanzia mstari wa 23.
Neno la Mungu linasema, lakini kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria,
Yes. Tulikuwa tumewekwa chini ya sheria.
tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa. Hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo,
Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo.
ili tuhesabiwe haki kwa imani.
Tuhesabiwe haki kwa imani.
Lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi.
Imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi.
Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
Ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani.
Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo,
Rudia tena wa mstari wa 26.
kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu
Mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
Hebu sema maneno haya, katika Kristo Yesu.
Katika Kristo Yesu.
Yarudie tena, sema katika Kristo Yesu. Okay, asante. Nataka tutembee katika hilo neno. Hili neno au katika Kristo litakiwa ufundishwe mara tu ulipokuwa umeokoka. Lakini bahati mbaya sana kanisa tumekuwa na kurukaruka. Unafundishwa hapa, unafundishwa hapa, unafundishwa hapa, unachukua hapa, unachukua. Hakuna utaratibu wa mtu wa Mungu kulijua neno zima. Maana Biblia inasema andiko zima limehuishwa, lina uhai. Kwa mara nyingi tunakuta mtu ameshika kipengele hiki, ameshika kipengele hiki, unakuta baadaye akitokea kichaa moja tu unakuta umeyumba katika imani. Naongea na mtu ambaye ananielewa vizuri, eh? Na haya maombi ambayo tumeyaomba, haya yote ni ahadi ya Mungu, yako ndani ya Yesu Kristo. Hebu sema amen. Kwa hiyo nataka tuende hilo neno katika Kristo au ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna nini ndani ya Kristo au katika Kristo? Wafilipi sura ya namba 1. Tuna nia ya Kristo. Wafilipi 2:3, Filipi 2:5, samahani. Wafilipi 2:5. Wewe andika tu, hata usipofungua utakuwa tu unakwenda, utasoma ukiwa nyumbani vizuri. Nataka tu uiandike vizuri, uandike point vizuri, alafu ukaanze kuchew, ukaanze kutafuna wakati ukiwa umetulia. Katika Kristo, namba 1, tuna nia ya Kristo. Wafilipi 2 sura ya 5. Wafilipi 2 mstari wa 5, samahani.
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu,
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu
ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu,
ambayo ilikuwepo ndani ya Kristo Yesu.
ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu,
Yeye mwanzo yuna namna ya Mungu.
naye hakuona kule kuwa sawasawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu,
Alijifanya kuwa hana utukufu.
akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza, akawa mtii hata mauti,
Alafu akawa mtii hata mauti.
naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno,
Akamwadhimia, yani akamuinua mno,
akamkirimia jina lipitalo kila jina,
akamkirimia
jina lipitalo kila jina.
jina lipitalo kila jina. Wangapi wanataka Mungu awainue katika maisha yao? Mwambie jirani yako uwe na nia ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna nia ya Kristo. Namba 2, Tumekuwa kiumbe kipya na kuwa na haki katika yeye. Tumekuwa kiumbe kipya. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17 hadi wa 21. Ngoja kwanza. Okay, Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17.
Hata imekuwa
Hata imekuwa
mtu akiwa ndani ya Kristo,
akiwa ndani ya Kristo Amekuwa kiumbe kipya.
amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama, yamekuwa mapya.
Ya kale yamepita, tazama Yamekuwa mapya.
Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo.
Lakini vyote pia vyatokana na Mungu
Naye alitupa huduma ya upatanisho.
Ametupa katika Kristo tumepewa huduma ya upatanisho.
Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo.
Mungu alikuwa ndani ya Kristo
akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake.
Amepatanisha ulimwengu na nafsi yake.
Asiwahesabie makosa yao. Naye ametia ndani yetu neno la upatanisho.
Ametia ndani yetu neno la upatanisho.
Basi tu wajumbe.
Basi tu wajumbe
kwa ajili ya Kristo. Kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu.
Yes.
Ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye.
Yaani ina maana wewe ulichungulia Biblia yangu, maki unasoma exactly mistari ambayo nimewekea alama mpaka unamaliza vile vile. Ubarikiwe sana. Sikiliza hili neno. Imekuwa sisi tumekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Nataka uliamini hili neno maishani mwako. Sema tena amen. Sema tena amen. Ya kale yamepita. Kama uliambiwa umelaaniwa, uliambiwa ukoo wako umelaaniwa, umeambiwa mtabaki maskini milele, umeambiwa ninyi hamtaweza, umeambiwa ninyi hamtafaa, labda umeambiwa maneno yoyote ulivyoambiwa, au jinsi ulivyokulia, au jinsi ulivyolelewa, au dhambi ngapi umezifanya. Huwa anasema hivi, kama Mungu au Hitler angeenda mbele za Mungu kutubu, Mungu angemsamehe. Kuonyesha kwamba huyu Mungu sivyo tunavyomwazia. Hapo ulipo wewe ni kiumbe kipya. Hapo ulipo wewe ya kale yamefanya nini? Yamepita. Tatizo liko wapi wachungaji? Tatizo ni kwamba watu wetu hawaliamini neno. Na usipoliamini neno utabaki kuwa mchanga tangu ukiwa mtu mzima mpaka unaenda unaondoka hapa duniani, wewe ni mchanga kiroho, kwa sababu huamini yale ambayo Mungu anayasema kwako. Angalau tungesema tuko kwenye agano la kale, lakini hili ni agano jipya, kwamba ndani ya Kristo sisi tumekuwa viumbe vipya. Tumetakaswa na Mungu, tumepatanishwa na Mungu, hatuna uadui tena na Mungu wetu. Alafu Biblia inasema sisi tumepewa huduma ya upatanisho. Nisikilize vizuri, huhitaji wewe kupakwa mafuta au kuwekewa mikono uwe mchungaji alafu umwendee mtu yeyote umwambie Yesu anaokoa. You don't need that. Huhitaji mikono yangu nikuwekee ili wewe uweze kuponya wagonjwa. Huhitaji mikono yangu nikuwekee ili wewe ukatoe pepo.
Neno hili linatosha kwako wewe, kuanzia jirani yako, kuanzia familia yako, kuanzia baba mkwe, kuanzia mama mkwe, kuanzia watoto wako, bosi wako kazini. Una uwezo wa kumwambia ya kwamba inawezekana bosi kuokoka, na njoni kuongoze sala ya toba. Haijalishi hata imekuwa wewe ukimwongoza, mlete kanisani, mtambulishe kwa anayehusika, ataendelea labda na mabatizo na kujazwa Roho Mtakatifu. Hata ikitokea mpige roho, mwambie na kuombea ule ujazo Roho Mtakatifu, utaona jinsi Roho atakavyoinuka na kufanya kazi ndani yake. Tatizo liko wapi? Hatuamini neno la Mungu. We don't believe it. Na mimi ni shahidi. Toa mapepo sana kabla sijawekewa mkono kuwa mchungaji. Nakumbuka nilikuwa jeshini, dada mmoja akapagawa na mapepo kadogo tu, kabinti kadogo. Maafande 7 wamemkamata, akawamwaga kama hawana nguvu yoyote. Tuko kwenye kwata tunafanya mafunzo ya kijeshi, mchana jua limewaka, alafu pepo likalipuka, akatupa bunduki yake mbali, alafu wakamkamata kamata, anawabwaga. Nikamwambia dada ambaye alikuwa mwenyekiti wangu msaidizi wa fellowship ya kikosini kambini, nikamwambia mshawishi huyo dada ili Jumapili tuende naye kanisani. Akamshawishi vizuri kabisa, na kweli tukaenda naye kanisani. Na alafu tukafanya ibada, tukabaki baada ya ibada. Bwana, yalikuwa sio pepo moja, yalikuwa ni majeshi ya mapepo yamemjaa yule dada. Akafunguliwa vizuri kabisa. Alafu alikuwa anaitwa sijui mwana nani jina lake, siwezi sitaki kusema hapa. Akafunguliwa vizuri, alafu akawa binti mzuri anayempenda Yesu, akaendelea na Bwana. Tulifanya kazi ya Mungu kabla hatujawekewa mikono. Tuliamua kukua kiroho kabla hatujawa wachungaji. Naona imeamua kugoma leo. Ngoja tu tuiweke pembeni. Asante. Unanisikia mtu wa Mungu? Unanisikia kanisa? Umepewa huduma ya upatanisho. Yaani wewe umesimama between. Umesimama between ya hasira ya Mungu alafu na rehema ya Mungu. Wewe ndio unatangaza rehema katika dunia hii. Nilisema hivi, Biblia inasema hivi, roho ya mpinga Kristo inafanya kazi hata sasa. Tangu wakati ule roho ya mpinga Kristo inafanya kazi. Inapingana kabisa na mambo ya Mungu. Naomba uniongezee sauti kidogo ili nisiwe napiga kelele. Inapingana na mambo ya Mungu, inapingana na kanisa, inapingana na vitu ambavyo vinaweza kumsifu Mungu. Inaleta madhaifu ya aina mbalimbali katika kanisa, inaleta namna ya vurugu katika kanisa. Lakini Biblia inasema yupo azuiaye. Kanisa linazuia maovu yasifanyike duniani. Sasa tunakuja kushangaa huyu aliyoko kanisani ndio kiongozi wa maovu. Mbona mnaniangalia kwa huruma? Mwambie jirani yako umepewa huduma ya upatanisho. Alafu umeambiwa wewe ni mjumbe kwa ajili ya Kristo. Kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu, twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Katika Kristo sisi we are righteous before him. Sisi ni watakatifu mbele yake. Kama uko nje ya Kristo, sijui lugha gani utaitumia, lakini as long uko ndani ya Kristo, wewe una haki mbele za Mungu. Haya, mgeukie jirani yako, mpige kikumbo, mwambie vipi mwenye haki, upo hapo? Namba 3, katika yeye kuna utajiri na utukufu wake. Wafilipi 4:19. Kuna utajiri.
Wafilipi 4:19 Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji.
Anasema Atawajazeni kila mnachokihitaji
kwa kadri ya utajiri wake,
kwa kadri ya utajiri wake
katika utukufu, ndani ya Kristo Yesu.
katika utukufu Ndani ya Kristo Yesu.
Sasa atukuzwe Mungu Baba yetu milele na milele.
Baba yetu Milele na milele.
Amina.
Amina. Nisikilize. Anasema hivi, Mungu wangu awajazeni kila mnachohitaji. Kila mnachohitaji. Unahitaji gari, akujaze ndani yake Kristo. Unahitaji kujenga, mbona mmesema amina? Unahitaji kujenga nyumba, akujaze kwa jina la Yesu Kristo. Unahitaji watoto, mama huna watoto, una ndoa nzuri, akujaze watoto wa kike na wa kiume kwa jina la Yesu Kristo. I'm telling you, it will happen. Na hii sio injili ya mafanikio. Tunazungumza neno linasema Mungu wangu. Huyu ni Paulo. Na mimi namheshimu huyu bwana. Jana kama ulikuwepo nilisimulia kidogo. Ilibidi nizame kidogo kwa habari ya Paulo. Wapo watu waliotumiwa, watu wapo waliokuwepo wakati ule, akina Petro, akina Yohana, akina Yakobo na wanafunzi wengine, prominent people. Na kila mwanafunzi alifanya kazi kadri Mungu alivyomsaidia. Na wengine walifia nchi za kigeni. Tuliko kwa mfano Thomas. Thomas alishuka mpaka Ethiopia, akauawa Ethiopia. Kuna mwingine alikuwa Matias ambaye alichaguliwa baadaye alienda India, akauawa akiwa India. Wengine walienda mpaka China, wakamaliza kipindi chao, lakini likaibuka lijamaa ambalo halijui mbele wala nyuma, li Paulo. Na unasema Paulo alikuwa ni jamaa lifupi, alafu lina upara, alafu pua yake ni ndefu mpaka inapita mdomo wake, alafu macho yake anatoa machozi 24/7, alafu ana matege, anavyotembea sio wa kutamanika. Ndio maana analalamika, nikifika kwenu wanasema jamaa hafai kabisa, hata maneno yake hata hasemi. Paulo alikuwa sio mwongeaji, ila akishika mic anaongea mpaka kesho asubuhi. Unakumbuka story, jamaa anaongea mpaka mjakazi akaanguka chini akafa, alafu bado anaendelea kuongea, akashuka akamfufua jamaa, akafufuka akarudi akaendelea kuongea mpaka asubuhi. Ai. Paulo anaambiwa usiende Yerusalemu, sijui una tatizo gani, utauawa. Akisema nimeamua kwenda kwa sababu ndivyo ninavyoongozwa niende Yerusalemu. Alafu kuna kipindi akashuka kwenye kisiwa, anachukua anatengeneza moto, maana wametoka kwenye maji na baridi na nini, anatengeneza moto, anakokota kuni, akaumwa na nyoka. Wenyeji wakasema huyu jamaa analana, kwanza mashua imevunjikiwa, na bado anashika kuni, anaumwa na nyoka. Biblia inasema akampukuta nyoka kwenye moto, akaendelea na maisha yake. Wakafikiri atakufa. Baadaye mawazo yake akasema huyu sio mwanadamu, ni Mungu ili jamaa. Wakataka kuanza kumwabudu. Kama kumfahamu Kristo alikuwa ni Paulo. Na ndio maana anasema kumjua yeye katika kina, katika urefu, katika mapana. Hiyo lugha utaijuaje? Umjue Yesu katika kina, umjue Yesu katika marefu yake, umjue Yesu katika mapana. Na kazi gani hiyo utaifanya? Tunao Wakristo hata kusoma Biblia hawawezi. Thank God umekuja kwenye maombi. Ndio maana unajua huu ni mfumo ambao unasaidia kidogo angalau wa kusemesha uombe. Kuna watu wengine hata wakija kanisani hawezi kufungua hata midomo. Maana kule si ulifundishwa na dini ile kubwa. Ukifika unapiga magoti na kuweka kimsalaba kidogo, kama kuna vimaji unaweka weka kidogo, alafu unasema msimsumbue Mungu kwa sababu Mungu unajua ni Mungu mkubwa sana, amekaa kule juu mbinguni, kwa hiyo hatusimsumbue. So tunafanya nini? Tunatengeneza kasanamu pale, alafu tutakaangalia we hakasogei hakasemi, alafu baadaye tukimaliza pale tunamweka mama fulani, unajua mama sisi ni wakosaji, utuombee kwa huyo Yesu, alafu Yesu apeleke maombi kwa huyo baba. Yaani tusimsumbue Mungu. Hiyo kazi nani ataifanya? Huo mlolongo wote huo.
Yaani umefungwa kamba asubuhi asubuhi na wewe unakubali tu hiyo kamba. Haya, mgeukie jirani yako mwambie mtakatifu huko hapo. Yaani mshukuru Mungu kwamba umeokoka. Tumefungwa kamba sana yani. Tuliomba jana, hiyo sanamu hazisemi wala zimefikiria. Mwanadamu amechonga mti akaweka pale mbele sio ya wapi, afu nyinyi mkasema huyu ndio Mungu wetu, na mnapiga magoti. Kweli hii ni halali kweli jamani? Oh my goodness, naona ninachokoza watu mchungaji, watu kwa tayari kunipiga mawe hapa. Mimi simsemi mtu, nasema system ni mbovu. Haiwezi kukufanya wewe ukue kiroho. Matokeo yake ukipata matatizo unaenda kwa waganga wa kienyeji kwa sababu hujui kujitegemea, hujui kujisimamia, hujui haki yako ni ipi katika Mungu. Mungu yuko tayari, amefungua mikono, anasema niko hapa mtoto wangu, we ni binti yangu nakupenda. Ni anafungua mikono, amefungua kila kitu. Amefungua, ameachilia roho wake, ameachilia mafuta yake. Alafu bado watoto wanahangaika, unaenda magharibi, mashariki, kaskazini, akiibuka nabii fulani, huyu yuko huyu, ye. Vipi mpendwa, anipo tu, unakuwa unazunguka kama vile shetani. Shetani nini na huku na kule. Sasa utaenda huku na kule wapi bwana, wakati neno liko hapa linafundishwa vizuri? Na Kanaani watu wametulia. Sema amen. Sema tena amen. Mwambie jirani yako acha uchanga wa kiroho kwa jina la Yesu Kristo. Lazima ukue. Lazima tukue ili tusiyumbishwe, ili tusipigwe na upepo unaokuja. Tunasimama. Na ninaamini kabisa Kanaani itakuwa na msimamo, kanisa litakuwa na nguvu, kanisa litaendelea mbele, kanisa litasonga mbele kwa sababu linamjua yeye waliyemwamini. Ndani yake kuna utajiri. Anasema Mungu awajaze. Hebu sema kujazwa. Anakujaza. Kabla hujaondoka hapa duniani unajazwa na utajiri wa kimungu, alafu unamtukuza Mungu. Unafahamu nyie mjamsoma Biblia vizuri. Isaya 61 ukisoma vizuri, mstari wa kwanza na wa tatu unazungumza juu ya Roho wa Bwana juu yangu, amepaka mafuta, alafu maskini wapate habari njema. Lakini ukisoma mstari kuanzia wa 4 mpaka chini, anasema nao watajenga mahali palipobomoka, watu watafanya nini? Na sasa katika kanisa ni kweli tuna mafuta, tuna Roho Mtakatifu, lakini lazima kanisani yawepo mafanya biashara ya kutisha, yawepo watu matajiri ya kutisha, yawepo watu ambao wanakamata maeneo, yawepo maviongozi wa kutisha. Yamkini siku moja rais atatoka kwenye Upentekoste, atakuwa ni mtu mzuri mwenye haki anayemcha Bwana. Wawepo watu wanaomjua Mungu kwa sababu wamelishika neno la Mungu sawa sawa. Mwambie jirani yako inawezekana kabisa. Na mimi nazungumza tu kama zimefiatuka somewhere kidogo, lakini najua ninachokifanya. Wewe ambao unajiona hufai, kesho my friend utakuwa mtu wa ajabu sana katika maisha yako. And I believe that. Leo hii unaonekana kwamba hufai. Leo hii una kama huwezi kabisa. Lakini lishika ile neno, nendo kaombe, pale piga masafa, ongeza tu kwamba Mungu anasema atanijaza, atanijaza kwa kila ninachohitaji kwa kadri ya utajiri wake. Listen, God, huyu Mungu, vitu vyote unavyoviona hata hivi hapa. Yes, mnasema hii majengo ni ya Kanaani. Like in actual fact ni Mungu. Haya ni madini yamechimbwa mahali, ni mali ya Mungu. Jamaa wakachimba wakatengeneza, na huyo aliyegundua naye akawa ndio anamiliki. Hivyo hivyo hata haya yamechimbwa chimbwa mahali, ni mali ya Bwana. Mbingu na nchi ni vitu vyake vyote. Wanadamu amewapa akili. Tena haya unayoyaona ni 10% ya ubongo wa mwanadamu ndio unafanya kazi.
Na kwa sababu ya anguko ndio Mungu akaamua kulimit ukichaa wa mwanadamu. However, ukiokoka, kuna sehemu moja inazungumza vizuri sana, ametupa akili, na hiyo tutafika. Mungu ametupa nini? Akili. Nakwambia ukiwa umekaa mkao mzuri wa kimungu, you do wonders, utafanya mambo makubwa sana. Utabadilisha maisha yako. Utabadilisha maisha ya ndugu zako. Watoto wako watakuwa na afya, watoto wako watafanikiwa katika maisha yao. Utafanya wonders katika maisha yako kwa neno hili tu, kwamba yeye anakutana, atakujaza kwa kila mnachohitaji kwa kadri ya utajiri wake, katika utukufu ndani ya Kristo. Huhitaji wewe kumwasi Mungu ili uwe tajiri. No, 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 no. No, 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 no. You don't need that. Ni ndani ya Yesu. Mwambie jirani yako, ndani ya Yesu. Niko ndani ya Yesu na burudi, niko ndani ya Yesu. Namba 4. Ndani ya jina la Yesu linatukuzwa. Wathesalonike wa pili sura ya kwanza mstari wa 11 na 12. Jina la Yesu ndani yake, nanyi ndani yake, nanyi ndani yake, naye ndani yetu. Wathesalonike wa pili sura ya kwanza mstari wa 11 hadi ule wa 12. Soma.
Kwa hiyo twawaombea ninyi siku zote, ili Mungu wetu awahesabu kuwa mmekustahili kuitwa kwenu, akitimiza kila haja ya wema na kila
Kila haja ya wema,
na kila kazi ya imani kwa nguvu,
na kila kazi ya imani kwa nguvu.
Jina la Bwana wetu Yesu Kristo litukuzwe ndani yenu, nanyi ndani yake, kwa neema ya Mungu wetu, na ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Litukuzwe ndani yenu, nanyi ndani yake, kwa neema ya Mungu wetu na ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo ndani yake Yesu anatukuzwa, ndani yake, ndani yetu Yesu anafanya nini? Anatukuzwa. Yesu anasema mimi ni ndani ya Baba, Baba yu ndani yangu, ninyi ndani ya Baba. Unanielewa huo mzunguko huo? Huo mzunguko sio wa kimwili, ni mzunguko wa kiroho. Na Mungu anakaje ndani yako? Kwanza kwa imani. Na imani inakujaje? Kupitia neno lake. Kwa hiyo umelishika neno lake, Mungu anakuwa ndani yako. Kwa sababu huyo neno anaishi ndani yako. Anatembea na wewe, anaongea na wewe, anakupa maelekezo, anakufanya uwe na bidii katika imani, kwa sababu yuko ndani yake. Kwa inapokuja mambo fulani ya kishetani, kwa sababu yuko ndani yako, anakuambia hiyo sivyo lilivyo. Neno langu linasema usitende dhambi, mimi nachukia dhambi, mimi ni mtakatifu. Kwa hiyo unajitia nguvu katika imani, unajikuta unasonga mbele katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu uko ndani ya Yesu Kristo. Uko ndani yake. Uko ndani yake. Sema amen. Sema amen. Namba 5, katika tuko ndani yake tuna uwezo wa kumjua yeye. Yohana wa kwanza, waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 20. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 20.
Nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja.
Mwana wa Mungu amekwisha kuja.
Naye ametupa akili.
Nisikilize hapo. Ametupa nini?
Akili.
Hebu sema nimepewa akili.
Kwamba tumjue yeye aliye wa kweli.
Kwamba tumjue yeye aliye wa kweli.
Nasi tumo ndani yake.
Nasi tumo ndani yake.
Yeye aliye wa kweli.
Yeye aliye wa kweli.
Yani ya mwana wake Yesu Kristo.
ndani Ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
Huyu ndiye Mungu wa kweli.
Huyu ndiye Mungu wa kweli.
Na uzima wa milele.
Wengine ni miungu wengine. Na uzima wa milele. Endelea wa 21.
Watoto wadogo, jilindeni nafsi Na sanamu.
Nafsi zenu na nini? Na sanamu. Ondoka kwenye sanamu. Hallelujah.
Haleluya. Naomba wapigaji wakaribie hapa mara moja na waimbaji. Anasema nasi twajua ya kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja naye ametupa akili. Hata wakati mimi nalisoma ile andiko ni kama nilikuwa naliona leo. Mara nyingine tunaangalia sana mambo ya rohoni, kwamba ametupa roho wake, anatujaza roho wake, anatuimarisha, lakini mara nyingi tunaziacha akili pembeni. Lakini wana wa Israeli waliambiwa hivi: mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, okay? Kwa nguvu zako zote, kwa akili zako na kwa roho yako. Sasa wapendwa, wamenyofoa neno akili, wakalinyofoa kabisa. Akili inahusika sana na maisha yako ya kila siku. Nisikilize mwana wa Mungu, akili ni muhimu. Sema amen. Tatizo ni kwamba ukizitanguliza akili zako na ukiwaza sawasawa na akili zako, au Biblia inasema usizitegemee akili zako. What does it mean? Inakwambia usitegemee hekima yako katika kutatua matatizo yanayokukabili kwenye maisha yako. Mtegemee Bwana anayekusaidia, lakini haijasema usitumie akili. Yaani kabisa iko wazi. Unajua kabisa huyu ni mke wa mtu. Huhitaji kufunuliwa. Mbona mnaniangalia kwa hasira? Huyu ni mke wa mtu, alafu na mimi ninaenda nataka niwe karibu naye. Shetani ushindwe kabisa. No, hahitaji kukemea hapa. Ni kujua tu kwa akili kwamba huyu hapa nimepewa mipaka. Na Biblia inasema usitamani mke wa jirani yako. Huhitaji kufumba macho. Eti nilidanganywa, nilishawishiwa. Toka hapo, usitudanganye hapa. Akili yako ni kwamba haijafanya kazi sawa sawa. Umeiacha akili. Wangapi wanaenda kwenye dhambi wananena kwa lugha? Pale huwa huwezi kunena kwa lugha. Biblia inakwambia kimbia. That's all. Na ukishakimbia hatua mbili basi mwili unaacha kuwaka. Unaendelea na maisha yako kama kawaida. Na hilo jaribu umelishinda milele. Halitarudi tena. Unahitaji kutumia akili zako kwenye mambo ambayo unaona kabisa. Usiseme ngoja nikaombe. No, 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 no. Kuna vitu ni vya obvious, ni vya kawaida kabisa. Kuna vingine vinahitaji msaada wa Roho Mtakatifu. Lakini kuna vingine Mungu anakuambia wewe uyatatue. Kwa hiyo tusifanye kila kitu ni cha kiroho. Yes, mambo yote ni ya rohoni, lakini kuna namna fulani unatakiwa kutumia ubongo wako kuwaza, hili jambo nikilifanya, je, italeta maana halisi ya maisha? Je, italeta ushuhuda gani? Amesema ametupa akili. Basi lifute hilo neno, basi lisiwepo katika maandiko. Ametupa akili ya kumjua yeye. Umepewa ufahamu, binti, umepewa ufahamu. Uhitaji wewe kupewa peremende eti uingie dhambini kwa sababu wewe ni kijana, huna hata nauli ya kwenda nyumbani. Potelea mbali. Tembea kwa miguu kwa sababu ya Bwana. Ya huyu Mungu ambaye anakuona unatembea, ulikuja kanisani, huna nauli, alafu unasema labda kijana ataniona. Potelea mbali hata asipokuona. Hapo ndipo Mungu anajua uwezo wako wa kufikiri uko sahihi.
Usiyield kwenye mambo ya madhaifu kwa sababu eti kwa sababu umekosa leo huna kitu fulani. Mungu huyu ambaye tunamwamini, he will make it, atakusaidia, atakuinua, atakubariki. Kadri unavyoendelea kumpenda yeye na kadri unavyoendelea kujitunza, na wewe unakuwa kamili, unawaza sawa sawa. Na mara nyingine unampasha shetani, unamwambia shetani umeshindwa kabisa. Kwa sababu mwili wangu ni mzuri, nimeumbwa na Bwana, sura yangu inapendeza. I don't care kama watu wakinidharau, vijana wasipopenda, potelea mbali. Mimi nitampenda tu Yesu. Hamjanielewa vizuri. Tuko pamoja watu wa Mungu, eh? Kwa sababu itakusaidia sana kutokuteseka kwenye nafsi yako. Unakuwa huru kweli kweli. Kwa sababu wewe ni mali ya Kristo. Anasema atakupa akili. Sema amen. Mwisho, tumesulubiwa pamoja na Kristo. Wagalatia 2:20. Tutamaliza leo alafu tutaenda kumshukuru Mungu. Tumesulubiwa pamoja na Kristo. And that is very important.
Neno
Ili mwili wako, yule mtu wa kale, asiwe na inuka inuka, asiwe na kusumbua. Hebu endelea. Wagalatia 2:20.
Nimesulubiwa pamoja na Kristo,
Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai,
lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu.
Kristo yu hai ndani yangu,
Na uhai nilionao sasa katika mwili, ninao katika imani ya mwana wa Mungu,
na uhai nilionao sasa katika mwili, ninao katika imani ya mwana wa Mungu, ambaye alinipenda, akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu.
ambaye alinipenda, akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Si batili neema ya Mungu,
Siwezi kuibatili neema ya Mungu,
maana ikiwa haki hupatikana kwa njia ya sheria, basi alikufa bure.
ya sheria, basi Kristo alikufa bure. Hapo Paulo anataka kutuambia nini? Anataka kutuambia kwamba imani ndio ufunguo wa sisi kuwa ndani ya Kristo. Okay? Tunakuwa ndani ya Kristo, tumesulubiwa pamoja na nani? Na Kristo. Yaani literally iko hivi, Yesu alipokufa msalabani alikufa peke yake, okay? Wale waliomwamini katika ulimwengu wa roho ni kwamba walichukua yale matendo ya mwili na maisha yake yote na mambo yake yote wayakagongomea wapi? Msalabani. Ndio maana anasema ile hati ya mashtaka ya kuwashtaki wana wa Mungu, ile title deed ikachukuliwa nayo ikangogolewa wapi? Msalabani. Title deed inasemaje? Wewe ni mwenye dhambi. Title deed inasemaje? Magonjwa yatakuwa juu yako. Title deed inasemaje? Laana zote zitakuwa juu yako. Title deed inasemaje? Hautafanikiwa kwenye maisha yako. Title deed inasemaje? Huwezi kumiliki chochote wewe. Title deed inasemaje? Wewe ni mwana wa mjakazi. Title deed inasemaje? Wewe huna haki mbele za Mungu. Lakini ilipogongolewa pale msalabani, alafu damu ikamwagika ikafuta ile hati ya mashtaka. Kwa hiyo kukawa ni clear, clear, clear. Kukawa ni peupe lile karatasi, hakuna muhuri tena ambao shetani aliugonga ya kwamba mwanadamu amepotea milele, bali sisi tukaokolewa, tukachukua mambo yetu yote tukayapeleka pale msalabani, dhambi zetu zote, malana yetu yote, mambo yote yanayotusumbua katika maisha, mizigo yetu yote tukamkabidhi Yesu Kristo. Alafu Biblia inasema tunakuwa huru kweli kweli. Tunaposhika karatasi hii, tunaomba haya maombi. What does it mean? Tunathibitisha yale ambayo yamefanyika msalabani. Kwa kupigwa kwake sisi sote tumekuwa wazima. Unatakiwa kuwa na imani ili utembee katika huu mtembeo wa ukuu wa Mungu na uwezo wa Mungu. Kanisa na liseme amen. Sema tena amen kwa nguvu. Sema tena amen, shetani asikie kabisa. Ya, wewe ni mwana wa Mungu. Wewe uko ndani ya Kristo. Mambo yote ambayo ya kishetani yamechukuliwa pale msalabani. Ninaamini na ninaamua kusimama katika hilo. Alichokifanya Yesu msalabani siwezi kukidharau. Alichofanya Yesu msalabani Kimeniokoa mimi mbali na dhambi, mbali na sheria. Sheria inataka nifuate mambo yake. Sheria inataka iniongoze. Sheria inataka inaniambia nivae mavazi fulani ili nikubalike. Sheria inasema labda funga kilemba we mama ili uweze kumheshimu Mungu. Sheria inasema labda ukatambike matambiko fulani. Sheria inasema labda ufanye vitu fulani fulani ili uweze kupata wokovu. Lakini wokovu huu tunaozungumza umetolewa bure, na bure tunauendea, na kwa imani tunauendea. Sisi tumechukua hiyo haki, tumechukua huo ukombozi, tumekombolewa mbali na dhambi, tumekombolewa mbali na laana, laana za mababu, laana za ukoo ambazo walifanya matambiko pasipo sikujua. Tulipomwendea Yesu Kristo yakakatwa. Hata katika rada za shetani akiamua kutafuta hakupati. Hakupati, ulimwengu wa roho hakupati. Anatafuta hakupati. Wewe ni shahidi, wachawi walishakiri na wanasema wewe ndio mchawi zaidi ya wao. Na mimi wanafurahi kabisa wakisema ni mchawi kuliko wao, nikasema yes kabisa, kwa sababu mchawi wa wachawi Yesu Kristo ambaye ameumba hata wachawi ana uwezo kupita vitu vyote, pamoja na kwamba Yesu sio mchawi. Mtu mmoja anasema amen. Sema tena amen mpaka Yesu asikie. Woo! Unaamini ya kwamba umekombolewa? Unaamini ya kwamba umepewa akili njema na Bwana? Zitumie hizo akili njema na utaona wokovu wa Bwana katika maisha yako. Naomba usimame kwa miguu yako miwili. Ala, tumshukuru Mungu kwa pamoja. Naomba waimbaji tukaribie hapa mbele. Simama tu kwa miguu yako miwili. Kabla hujaondoka, nataka tumshukuru Mungu kwa maneno haya. Nataka rafiki yangu anishikie gitaa. Clement, uko wapi? Nishikie gitaa. Hayupo. Kama lipo bezi la gitaa naomba anishikie. Alipo eh? Basi hamna neno. Inua mikono yako juu mbele za Bwana. Naomba G kama unaweza. Nitasema ndio, nitasema ndio, ndio Bwana, ndio, nitasema ndio, nitasema, nitasema, oh, ndio, nitasema, nitasema, ndio, ndio, oh, ndio, Bwana wangu, nitasema, oh, nitasema, nitasema, Baba, oh, nitasema, nitasema, oh, ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio
Nitasema ndio.
Hebu fuatisha maneno haya, Sema, e Yesu, ninakushukuru kwa kunipa akili njema. Ninakushukuru kwa kukutana na mahitaji yangu sawa sawa na utajiri wako. Fungua fahamu zangu, nikufahamu wewe, nikuelewe wewe, nielewe neno lako. Asante Bwana kwa sababu utanitokezea. Asante Bwana kwa sababu hautanipita. Unapotembelea wengine, kutana nami pia Bwana. Ninafunguka siku ya leo, najifungua mwenyewe kukaribisha neema yako, kukaribisha neno lako, kukaribisha kweli yako katika moyo wangu, katika fahamu zangu, katika akili zangu. Nataka nitembee na wewe, nataka nilitafakari neno lako mchana na usiku, katika jina la Yesu Kristo. Nisaidie e Bwana, ninakataa ujinga wote katika fahamu zangu kwa jina la Yesu Kristo. Upofu wa kiroho hauna nafasi tena katika maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo. Uniokoe mbali na uovu, mbali na mateso, mbali na laana zote, laana za ukoo, laana za mababu hazina mamlaka tena, kwa maana mimi ni kiumbe kipya, nimehamishwa katika nguvu za giza, katika ufalme wa shetani. Mimi si mali ya shetani tena, mimi ni mali ya Yesu Kristo, mimi ni mali ya Mungu, na maisha yangu ya kutukuze wewe Yesu, katika jina lako. Mshukuru Bwana hapo ulipo. Shukuru tu Bwana hapo ulipo. Tamka neno la Bwana. Tamka neno la Mungu ndani yako. Tamka kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Tamka mambo makubwa. Tamka katika maji, tamka baraka, tamka utajiri, tamka utajiri wa mwili, utajiri wa roho, uwe tajiri. Tamka huduma ya huduma ya usuluhishi katika jina la Yesu Kristo. Tamka huduma ya mapatano. Uwe ni mtu ambaye unakuwa mtu wa kuchochea baraka katika maisha ya watu. Uwe ni mtu ambaye utafanya wengine waweze kufanikiwa. Tamka, tamka baraka juu ya watoto wako. Tamka baraka juu ya familia yako. Tamka baraka juu ya ndoa yako. Tamka baraka juu ya kanisa katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa sababu wewe ni mwaminifu na unatosha Mungu. Kwa sababu unatosha e Yesu. Unatosha e Yesu. Unatosha e Yesu. Unatosha e Bwana. Thank you Lord. Thank you Jesus. Asante Mfalme kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Kwa sababu wewe ni Mungu unayetupenda. Wewe ni Mungu unayetujali. Libarikiwe jina lako. Litukuzwe jina lako. Thank you Lord. Hallelujah. Thank you.